Wapi vigelegele mazuri kwa Yesu? Yaani wanasema hivi. Wanasema aje? Nachengeire, nachengeire, nachengeire asare, nachengeire, nachengeire, nachengeire. Sema!
Nachengeire, nachengeire, Asare,
Sioni kama mnaimba. Nachengeire, nachengeire,
nachengeire asare.
Sema na nguvu.
Nachengeire, nachengeire, nachengeire asare, nachengeire, nachengeire, nachengeire asare, nachengeire, nachengeire,
Nachengeire asare, nachengeire, nachengeire, Chengera, chengera, chengera.
nachengeire Nachengeire, nachengeire, nachengeire asare, nachengeire, nachengeire, nachengeire asare, nachengeire, nachengeire, nachengeire asare, nachengeire, nachengeire, nachengeire asare.
Endelea, endelea, endelea. Oyo minto Nyasaye no muya. Ayo minto Nyasaye no muya. Abantu bonsi Nyasaye no muya. Bangina bonsi Nyasaye no muya. Abantu bonsi Nyasaye no muya. Amurara ito Nyasaye no muya. Abantu bonsi Nyasaye no muya. Komoranche mwezi Nyasaye no muya le.
Nyasaye no muya, nigagosesenia. Nyasaye no muya.
Cheza na style moja, style moja.
Nyasaye no muya.
Style moja.
Nigagosesenia.
Style moja.
Nyasaye no muya.
Wewe.
Nigagosesenia.
Ayo yo minto Nyasaye no muya.
Nigagosesenia.
Ayo yo minto Nyasaye no muya.
Nigagosesenia.
Abantu bonsi Nyasaye no muya le.
Nigagosesenia. Nyasaye no muya. Nigagosesenia.
Sema.
Nyasaye no muya.
Weka mikono yako, inua Yesu, inua.
Inua.
Inua Yesu, inua.
Inua.
Inua Yesu, inua.
Inua.
Weka minus one.
Inua.
Inua Yesu, inua.
Inua.
Cheza keyboard yuko hapa. Nipe key yangu hapa. Inua Yesu, inua.
Inua.
Inua Baba, inua.
Inua.
Inua Yesu, weka mikono yako juu. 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 Inua mikono, mikono, mikono. Inua mikono yako juu. Inua mikono yako juu. Twende, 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 twende. Endelea kuinua tu. Usiwe na haraka. Inua, inua, inua. Inua Yesu, inua. Inua, inua, inua. Inua Yesu, inua. Inua, inua, inua. Inua Yesu, inua. Hey, my God is good. Oh.
Hey, my Lord is good. Oh.
Hey, my God is good. Oh.
Hey, my Lord is good. Oh.
Hey, my God is good. Oh.
Hey, my Lord is good. Oh.
Everything na double double yo yo.
My double double.
Everything na double double.
My double double.
My blessing na double double.
My double double.
Everything na double double.
My double double.
Everything na double double.
My double double.
1, 2, 3, 4.
Jesus.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Hey.
Chap, shida mko na makofi ya njaa. Piga makofi mazuri kwa jina la Yesu. Yaani ukijielewa wewe ni nani unapiga hata makofi yako na afya. Piga makofi vigelegele kwa Yesu. Bwana asifiwe.
Amen.
Josephine ndio hasha wa hiyo mlango. Ukitaka kujua sehemu zingine na huko juu unaona Josephine ndiye anakaa hapo. Hiyo ndio mlango yake, lakini utasonga songa hapo, hii taa inafanya sikuoni. So asante sana anapofanya hivyo. Waimbaji, Mungu awabariki mnapoketi mahali pazuri pa baraka. Hapa viti vya nguvu vimeombewa, vina baraka.
Jioni ya leo, labda haukuwa nasi asubuhi, karibu sana kwa jina la Yesu. Sisi hatuendi na umati wa watu, sisi tunaenda na uwepo wa Mungu. Tunaomba uwepo wako uende. Haijasema tunaomba watu wengi waende nasi. Inasema tunaomba uwepo wako uende nasi. Ewe Bwana wa majeshi utusikie, kama uendi nasi hatutaki kutoka hapa, tuwezi peke yetu. Tunavua ujinga mwingi, vitu vyote vinavyotuzuia, mioyo yetu twaleta mbele zako, tutakaze na utembee nasi. Pigia waimbaji makofi mazuri. Yaani shida ya hili kanisa ni kupima makofi, yaani unapima Mungu na makofi. Wacha tupime shetani, lakini Mungu tumpe moyo wetu na makofi yetu. Halo? Biblia iko hapa imepotea. Sijui ni ya nani. Oh. Mwenyewe wako. Anaitwa Mora. Lakini hii sio yako, ungekuwa umesumbuka sana kutafuta. Thank you. Hiyo tutapea Jane, maana na Jane ndio naona anajua mambo ya Biblia. Jane amesema amina. Onyote ba amina mwa. Mochenjeri yecheni aye yao waka. Jina la Bwana lipewe sifa. Jioni ya leo nataka nifundishe kwa ufupi sana kuhusu nguvu za Mungu. Sema nguvu za Mungu. Sema nguvu za Mungu. Hii somo nitaiendeleza Jumapili. Jumapili tutakuwa na anointing service na tutakuwa na Holy Communion. Sema Holy Communion. Kwa hivyo Jumapili mafundisho haya nitayalete yanapotuhasha in kwa mafundisho ambayo tutaifundisha kwa miezi kadhaa. Acha niseme miezi kadhaa about the benefit of giving. Baraka zilizojificha ndani ya kutoa. Sema amina. Kwa hivyo tutajifundisha hayo kwa somo kwa masiku kadhaa ambazo ziko mbele, lakini for today niruhusu nianzishe hapa kuhusu nguvu za Mungu. Ninamuona mama yetu rafiki yangu sana ambaye amenipotelea sana, lakini leo nimemuona. Nashukuru sana, Mungu akubariki mama. Amina. Amina. Watoto hawana sehemu katika hii, wewe ndio uko na sehemu. Kwa hivyo hakikisha akili yako yote ikue hapa kwa jina la Yesu Kristo. Sema nguvu za Mungu. Again, ongea kama uko na nguvu za Mungu. Sioni kama uko nazo. Sioni kabisa kama zipo. Hebu ongea kama mtu aliye na nguvu za Mungu. Na sauti, na sauti. Mchawi ya kuogope kwa kusema. Wewe ndio unaogopa mchawi maana unasema pole so pole. Sema na nguvu. Rutu buno kwano no kaiga sema ikigana nchinguru chao no chiri ne chichonsi. Nguvu za Mungu. Mpaka tunakuzimishia huko. So oh, good. Umeandika hapo juu nguvu za Mungu. Ninaanza somo langu kwa kusema hivi. Nguvu za Mungu zinakuanga mahali popote pale. Vile vile nguvu za shetani zina work hivyo, ila tu nguvu za shetani hazina uwezo kwa nguvu za Mungu. But sitaki kuzungumza kuhusu nguvu za shetani, hata sina haja nazo, kwa sababu I don't want to focus about the power of Satan, kwa sababu hazina uwezo, hazina nafasi. Yeye ni takataka, na hata maandiko mengine kwa Isaya inasema siku watu wengi wataona shetani watashangaa sana kwamba ni kakitu kadogo hivi kalikuwa kanatusumbuaga. So lakini anazo nguvu zake na tutaona kwa hiyo. But sasa na focus kuhusu nguvu za Mungu. Sema nguvu za Mungu. Sema nguvu za Mungu. Na hapo tunapoendelea ninasema hivi, nguvu za Mungu huwa hazitoshani. Hazifanyi nini? Hazitoshani. Sasa mimi zile nguvu niko nazo, nguvu za Mungu Okay, ninaweza tusema hivi, nguvu za Mungu ambazo ziko ndani yangu haziwezi kuwa kama nguvu zako ambazo uko nazo. Hazitoshani. Mungu upewa kulingana na imani yake. Mtu upewa kulingana na imani yake na kulingana na ile ubidii ambao ako nao kwenda kwa Mungu. Watu wengi wanasema nini nini nini, sisi wote tunamtumikia Mungu, is true. But about the powers, nguvu za Mungu hazitoshani. Hauwezi toshanisha nguvu za Mungu na mtu mwingine ambaye amekaa. Of course, hiyo ifuate na kukaa vile umekaa kwa Mungu. Hiyo inafuata na bidii yako vile unavyojisukuma mbele ya Mungu. Sema amina. Kwa hivyo nguvu za Mungu zinakuanga hazitoshani, zinakuanga tofauti tofauti. Na Mungu mjaribu mtu kulingana na imani yake. Imani, wacha tuitoe sasa tuweke nguvu. Sema power. Usemi vizuri. Sema power. Kwa hivyo unasikia point yangu ya kwanza inasema nini? Nguvu za Mungu hazitoshani. Mtu asiwahi kudanganya kwamba nguvu za Mungu zinatoshana. My brother amesema amesomea about KDF. Ukienda pale kwa wanajeshi, hata kwa maserikali, serikali yenyewe, kila mtu amepewa authority tofauti tofauti na mamlaka utii. Sasa utapata wale maaskari wao ndio wanatambua kuhusu nguvu. Nasikiliza, chochote unaona kwa serikali ama military, wachana na serikali. Chochote unaona kwa military, chochote wanachokifanya wametoa ndani ya Biblia ama wametoa katika hali ya ujeshi wa mbinguni. Vile niliwafundisha hapa Sunday nikasema kuna wanajeshi wa angani na wanajeshi wa baharini na wanajeshi wa nchi kavu. Hiyo ni Biblia. Ukisoma hiyo Genesis 1 verse number 28 inasema Mungu alisema nitawabariki na nitawapa uwezo wa kutawala samaki wa wapi? Wa baharini na ndege wa angani ambao ni nchi kavu. Ni hewani, angani. Alafu na wanyama wengine watambaao juu ya nchi kavu. Praise the Lord. Sasa nguvu za Mungu ziko kama hao wanajeshi. Wanajeshi kuna yule anaitwa commander, sijui wale wengine wanaitwa major, sijui mwingine anaitwa superintendents, hiyo majina yote sijaijua ni ya nini. Mwingine anaitwa Chief General Commander. Umetupeleka kwa Attorney General. Okay. Huyo ametupeleka kwa certificate. Anataka ku marriage certificate. So Attorney General inapatikana kwa Anthony, by the way. Vizuri tukufundisha ni wapi ikwage ujipangage mapema. So alafu ingine kuna commander. Commander ni wale ambao wanatumwa wanaenda kucommand, yani ana command kile kikosi ambacho amepewa. Sema amina. Alafu kuna hizo majina kuendelea. Sema haleluya. Wilfred alikuwa anataka kuwa mwaskari lakini alikuja akadivert akakuwa wiring man. So tunashukuru tu. Yote ni sawa. Biblia tu ndio inasema kwamba mtu mjinga ndio, yani ni Biblia inasema mtu mjinga tu ndiye hawezi badilisha mawazo yake. So tunashukuru kwamba yeye alibadilisha. Sema amina. Kwa hivyo nguvu za Mungu ziko katika aina tofauti tofauti na hazitoshani. Na mtu asiwahi kukudanganya unatoshana na pastor wako. Don't make a mistake. Mtu akiniita bishop huwa naogopaka, mke wangu anapenda kuniita, ninamkanyaga sana na ninamuonya kwa nguvu sana. Na hata nilisikia tena anaita mwingine, alikwambia aje? Akasema aje? Ataki mapepo. Si hivyo ndivyo nimekuwa nikisema. Huyo naye alimwambia hivyo. Tunaelewa about the spirit. Mtu mjinga tu ambaye hajakomaa ndiye anaanza kujiita pastor. Don't make a mistake ya kujiita pastor kama hujapakwa mafuta. Mapepo yote ya uchungaji, kile Pastor Evans amepitia chote unakipitia. Don't make a mistake ya kujiita reverend na hujafika hapo. Praise the Lord. Usifanye kosa ya kujiita askofu. Kwa askofu mwingine unaona jina apostle, saa hii fashion iko ni apostle. Kila mtu apostle.
Mpaka mwenye anauza hoteli apostle, mpaka mwenye anafanya nini apostle, mpaka mwenye hata ana apostle. Anafikiria ni fashions of name. Wakati umeliita lile jina, Bwana asifiwe, uwezo wote ambao ama mamlaka yote yale yanapigana na hilo jina. Ukisema wewe ni bishop, yale mamlaka yote yanakimbia ya bishop, na kama hutaweza kustahimili na hujafika hata ya kustahimili kusenganywa na washirika kanisani, sasa wewe unaanza kujiita pastor. Yaani mimi nashangaga watu sana. Praise the Lord. Jana jana peke yake vile watu wengine waliombewa hapa hapo inaitwa aje? Hapo stadium. Ni jana ama ni juzi? Juzi peke yake. Hata haijafika siku mbili tayari nimeanza kutafuta na simu hapa niende kutatua kesi. Why? Watu hawakuelewa kwamba unajua unapoitwa lile jina, of course halina nguvu sana. Lakini likifanywa kitu kinaitwa dedication ama nini? Ordination. Tayari mbingu na mapepo yameelewa. Siku hiyo nyingine ulikuwa unaitwa, kwani hamjaona watu wanaitwa bishop na ana church? Hamjaona? Hamjaona mtu anaitwa pastor na ana church? Wako. Lakini siku atafanya makosa afanyiwe kitu kinaitwa ordination ya hilo jina. Of course kuna mapepo mengine tu yanampiga kwa sababu ya jina. Mapepo mengine tu. For example, wana wa nani? Wa Skefa. Unajua Skefa alikuwa ni nani? Aye, mama Skefa ni ngore. Skefa alikuwa nabii, prophet. Wana wa Skefa, maandiko inasema walikuwa ni wana wa manabii. Nabii alikuwa anaitwa Skefa. Akaondoka. Watoto wake wakaamua sasa kutumia ile mamlaka vile wanaonaga baba yao anafanya. Pash! Laka ba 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 ba. Wanafikiriaga ni raha inakuwaga hapa. Mimi nikitokaga hapa na raka baba baba yangu, ujaribu kuja unipigie hata kelele. Ujaribu tu. Ujaribu. Na kaanga kwa nyumba kama shock. Hata ukinipata huwezi jua kama ninaongeanga. Because nimepigana na maroho katika ulimwengu wa kiroho. Nikimaliza kuomba hapa, mapepo inakuwaga nimeifinya. Wewe utaniona tu ninatembea kwenda huko, lakini kiroho nimechoka. Yesu alipigana na mapepo kiroho, na alipopigana, tulisoma hapa Friday, nini ilitoka kwake? Nilisema hapo ndipo ukombozi ulikujia. Ni nini ilitoka? Matone ya damu. Na alipomaliza kuomba, alipomaliza kufanya nini? Maandiko inasema malaika wakakuja wakamtia nguvu. Kwa nini walikuja? Kwa sababu nguvu ziliisha. Alipigana na maroho na mapepo pale. So mtu asiwe kudanganya kwamba nguvu zinatoshana. Wewe kama unaitwa pastor, baki kuitwa pastor. Na kama hujafika unaitwa mzee wa kanisa, tafadhali endelea kuitwa hivyo. Usitamani lingine. Hata watu wengine hapa wanakuinua uende kupigwa na mapepo. We bwana, wewe unakaa kama pastor. Wewe jua wanakusigerese Nyasaye wanakusigira. But hey, please excuse me. Hata kuna mwingine mimi napigiaga na naenda kumuita pastor, anasema ai ai pastor, mimi ni mzee wa kanisa. Hata wazungu ndio wanajua hivi vitu. Mzungu utasikia anakuambia mimi ni kiongozi tu. Hata si kiongozi kanisani, mimi ni mshirika. Anajua kuepa. Lakini boli babo chendi ka bakwiruka reverend, bakwiruka pastor, bagende wiki ngima, wanaenda wiki mzima, mapepo inawagonga. Watoto wa Skefa walikuja. Na unajua walikuwa wanatumia jina gani? Tunakukemea kwa jina la Paulo, kwa jina la Yesu ambaye Paulo anamhubiri. Toka, out, out, out. Na wanasikiaga out. Wakaona sasa ifanye nini? Itoke out. Wakasema waje wabadilishe maombi. Waje wabadilishe maombi. I scatter, I scatter. I scatter ni kutawanya. Kaona out itoke, sasa waje tuitawanyishe pieces ndio stoke. I scatter, I scatter. Pepo inaendelea kukaa kubwa. Wakaona hapana. Wakasema ile ingine ya kuchoma inaitwa fire. Sio fire. Ni fire. Hiyo si ni kuitisha moto na kuban. Okay, tuache tuseme fire. Akaitisha fire. I release fire. I release fire. I release fire. I release. Haitoki. Wakaona wacha wabadilishe fashion.
I command you. Sasa wakaona wacha waanze kucommand. I command you come out. Bara ikitoka inasimama tu na inawapima na inaendelea kuwasongea karibu. Umeiombea pepo ambayo unataka itoke, badala ya kutoka. Niliona mwingine mahali anaombea nyoka. Aliona nyoka tu anaanza kuiombea. Maana aliambiwa ukiona tu anza kutaja jina la Yesu. Kwa jina la Yesu, wewe snakes. Bara iende inakuja mahali yako. Cheni ameimagine vile angetoroka. Anakunja manguo hivi. Speed mbio akiumanage mbele. Niliendaga kuoga siku moja mtoni huko Risafu wakati nilikuwa kijana. Tunaogea mtoni. Kwetu Mungu ametufaidisha. Bafu iko mtoni. Hakuna mambo ya kuchota maji. Tumezingira tu. Lakini siku hizi mashamba imeisha. Tulikuwa tumezingira tu, tumeweka matawi matawi. Unaenda hapo unaoga vizuri kabisa, tumeweka mawe hapo unakanyaga juu. Sasa ile nimeinama, nimejipaka sabuni kila kitu, nini nini kabisa paka kwa macho. Sasa ile nainuka ndio nijimwagilie maji. Na unajua ukijipaka hiyo sabuni, obvious lazima sabuni inakuwa na nini kwa macho? Inakukalia hivyo, inabidi ufunge macho. Sasa ile nimeinama, nimeinuka hivi nikajimwagilia maji ya kwanza, ikaondoa hiyo nini, ikafanya nifungue macho. Kufungua ninaona nyoka ni kama kutoka hapo mpaka hapa. Imetembea juu hiyo maua na inameremeta, na sina nguo. Niko ndani ya maji. Na unajua kenye ilifanya makosa, afadhali ingeruka iende na huko. Lakini kenye ilifanya makosa, vile iliona nimeiona, nayo ikaona imeonekana, ikaruka ndani ya maji. Na miguu yangu nimekanyaga pale. Hebu imagine wewe ungefanya nini? Mimi nilikuja kukumbuka sasa ile nimefika karibu ya nyumbani sina nguo. Uzuri ilikuwa ni kwa mahindi mahindi ndani, unapita unafika kwenu nyumbani. Nikakufika hivi nikaona mama. Tena unakimbia ukiangalia maybe sio inakufuata. Na unaona ni kwa mahindi ndani. Nikarudi sasa, narudi na uoga, naona nikiangalia angalia na pia nachunga watu wasinione. Nikaenda nikachukua manguo zangu. Safari ya kuogea mtoni ikafika mwisho. Safari ya angani ya mto ikafika mwisho. Sasa hebu imagine uko unakemea hiyo, alafu unaiona ndio inakuja zaidi. Imagine. Nakumbuka siku moja tena nikiwa kijana kijana tu, nilienda kulala kwa rafiki yangu. Sasa mimi sijui na yeye kumbe akumbuki. Siku hiyo kulikuwa na mwangaza, nyumba ilikuwa ni ya nyasi. Kulikuwa na mwangaza. Sasa usiku nikistuka, kumbe ameweka pipe. Hebu leta pipe kama ile iko pale. Ndio watu wengine wasianze kuogopa ogopa. Huyo ndanda nyagu kwani ndio ni viacha kunya kuogopa. Sasa nikiwa nimefika pale, kumbe alikuwa ameweka pipe kama hii kwake, na unajua ilikuwa imejikunja njia fulani. Sasa ikawa hapo. Hiyo pipe ilikuwa ina shine. Sasa mimi nilipoamka usiku kuangalia vizuri, na ilikuwa ina shine. Unajua nyoka huwa ina shine, inatoa toa ni kama inatoa makara. Naona ni kama ni nyoka. Ina shine shine. Nikaamuka pole pole. Nikamuamsha kutoka kwa usingizi. Na yeye alikuwa na tabia, na mimi najua kuna watu wengine wako na hiyo tabia hapa ya kulala bila nguo. Sasa shida hiyo pipe iko kwa mlango juu na hakuna dirisha, na nimeiona. Sasa tukasema hapa, unajua ukifanya cha ile inaweza anguka kutoka huko juu. Sasa utapiga na unajua ilikuwa ni karumu kamoja kamekatwa na pasia. Mimi nikapiga hesabu hapa kimeumana. Huyu jamaa akaamuka na yeye kumbe akumbuki. Kumbe ukiamsha mtu kwa usingizi akumbukaki hata ni kitu yake ameweka hapo. Sasa na yeye amesema ukweli. Sinamwambia si ile ni nyoka, na yeye anasema ukweli ni hiyo. Na unajua vile hiyo kitu kina shine, unaona ni kama inakaa ikitembea. Ai, namwambia sasa hapa kimeumana. Tutafanya aje? Upige hesabu utoke kwa kitanda ili uende utafute hata chuma mahali iko igonge. Ni lazima upige hesabu mara mbili. Maana unaweza toka nayo iruke vile ile iruka kwa mto. Ai, nikasema nitafanya aje? Mimi nikapiga hesabu, mimi kitu nitapiga, nikapima mlango mahali iko, nikaiangalia sana. Kaangalia vile unaweza enda nifungue hiyo chapi na kuruka kwenda nje.
Sasa kwenda kuruka kushika ile mlango, ni vile nimeishika ikatingiza, ikaangusha ile nini. Kuangusha chini nasikia inalia tangara tangara, kumbe ilikuwa ni chuma. Sasa hiyo nimetoa jasho. Nimetoa jasho. Na huyu jamaa naye ametoa jasho, kumbe ndiye alikuwa muoga zaidi kuliko mimi. Ametoa jasho. So Bwana Yesu asifiwe. Don't make a mistake ya kuitwa jina ambalo sio hilo. Nimesema kwamba nazungumza kuhusu nguvu za Mungu ambazo zinafanya kazi. Sema amina. Ambazo zinafanya kazi. Sema haleluya. Sema amina ya afya. Sema amen iliyo na afya. Sema amina iliyo na afya. Amina yenu ina uchovu, acha nimalizie hapa. Point number 1 nimesema nguvu za Mungu hazitoshani. Mungu anakupima kulingana na imani. Unapewa nguvu kulingana na nini? Unapewa nguvu kulingana na imani uliyo nayo. Kama imani yako ni ya vitu vidogo vidogo, hiyo ndio imani unapewa. Kama imani yako ni ya kuzika wachawi, hiyo ndio umepewa. Kama imani yako yani inatoshana na vile unavyoona nini. Mungu hawezi kukupea nguvu za kuzika wachawi na kama hujafika katika hiyo level. Kuna watu wanapewa. Na vipawa vya Mungu vinapeanwa kulingana na imani na uwezo, capacity. Mungu hawezi kukupea nguvu ziko nyingi kwa sababu zitakufanya nini? Zitakuoverload. Wewe mjaona watu wanaombea watu wana nguvu za Mungu. Akipewa hizo nguvu anafanya nini? Mpaka anazitumia. Unaona mtu anaombea mwanamke mjamzito na anakanyaga tumbo hivi, anasema kwa jina la Yesu out out. Na unaona hiyo tumbo inafinyika tu, mama kama mama anafanya vile anamfinya inafinyika, na ni mtoto ako ndani. Sasa huyu mtu amepewa nguvu za Mungu ambazo zinamuoverload. Kuna vitu vingine tunaona kwa mtandao, hati mtu anakuja mahali watu wako kama hapa, anakuja tu alafu anafanya shap, watu wanaanguka karibu 200 kwenda huko. Hiyo ni kukua na nguvu za Mungu ambazo zimekupita kiasi. Because huyu mtu akianguka angukie machuma kwenda huko, si atakufa hapo. Mulisikia mtu mwingine alikuja Tanzania, watu waliingia, akamwaga mafuta akasema yeyote ambaye anataka kuona neema atembee juu ya mafuta. Watu wakang'ang'ania, watu almost 40 wakakufia kwenye gate wakikanyangana kwa sababu ya ile mafuta. Ni kweli kwamba yalikuwa na nguvu za Mungu, lakini sasa huyu mtu wa Mungu anatumia hizo nguvu vibaya. Watu wengi wanadivertiki, wanasema nguvu za Mungu ni za mapepo. Number 1, nataka nikwambie hakuna nguvu za mapepo. Nataka uelewe leo. Ni mtu anatumia nguvu vibaya. Biblia yenyewe ndiyo inasema kwamba pepo hawezi mtoa pepo. Hakuna njia ninaweza kuwa na pepo nianze kukemea pepo. Maana nikikuja kanisa nianze kusema shindwe kwa shindwe, pepo shindwe, na mimi ni pepo, itakuwaje? Biblia inasema kwamba ufalme uliotawanyika hauna nguvu. Kwa hivyo shetani hawezi fanya kitu kama hicho. Praise the Lord. Sasa kile ambacho atafanya ni huyu mtu anatumikaga na zile nguvu vibaya. Anatumia zile nguvu vibaya. Na hii katika masomo yangu ndiyo inaitwa tu, nguvu za Mungu zipo katika vitu, ziko katika vitu. Lakini tunahitaji kuwa na nidhamu au discipline ya kutumia hizo nguvu za Mungu. Usipokuwa na discipline, utatumia hizo nguvu za Mungu vibaya. Tunahitaji kuwa na nidhamu ya kutumia zile nguvu za Mungu kwa njia inayostahili. Bwana asifiwe. Si unajua kuna watu hawaamini kwamba nguvu za Mungu ziko kwa mafuta hata haya tunatumia hapa. Kwa nini tunatumia mafuta kanisani? Bwana asifiwe. Nguvu za Mungu zina tabia, andika hapo chini. Nguvu za Mungu zina tabia ya kukaa katika vitu. Yaani ni tabia yake. Kuanzia kwa Agano la Kale mpaka hapa. Agano la Kale nguvu za Mungu zilikuwa zinakaa wapi?
Sema kwa eh? Ate? Nguvu za Mungu zilikuwa zinakaa kwa sanduku la agano. Unasikia hilo sanduku likiibiwa, wana wa Israeli wanashindwa. Likienda kwa yule mtu ameliweka kwa Wafilisti, wanashinda na wanapata faida nyingi sana. Kwa hivyo kwa agano la kale bado nguvu za Mungu zilikuwa zinakaa katika vitu, ilikuwa inafungiwa kwa sanduku. Siku hizi tunaweza tumia nguvu. Nguvu za Mungu zilikuwa kutoka zamani kwa chumvi, kwa maji. Halo? Ni wapi tena zilitumika? Na mpaka sasa zinatumika. Lakini nimesema wakati ambapo hatutakuwa na nidhamu ya kutumia hizi nguvu za Mungu, ndipo watu wataanza kushuku zile nguvu za Mungu, lakini zipo. Yesu mwenyewe tulimuona anatumia matope kumpaka mtu. Aliweka nguvu za Mungu kwa matope, akampaka kipofu wapi? Kwa macho. So tusipoelewa vile tunatumia nguvu za Mungu, tutakuwa tunaenenda kwa njia isiyostahili na njia isiyofaa. Number 2. Nimesema number 1, nguvu za Mungu hazilingani ama hazitoshani. Nguvu za Mungu hazilingani na hazitoshani. Number 2, nguvu za Mungu zinaweza kupungua au zinaweza kuongezeka. Unapoachiliwa nguvu za Mungu zina tabia. Tabia ya nguvu za Mungu hazitoshani, number 1. Tabia ya nguvu za Mungu, number 2, zinaweza kupungua na zinaweza kufanya nini? Kuongezeka. Sema amina. Hata kwa Yesu Kristo nguvu zilimuishia. Kwa hivyo zina tabia kwamba ya kuongezeka na zina tabia ya kufanya 1 2 3. Hebu nisomee sasa andiko, kwa sababu kupeleka sana bila maandiko utakuwa unani question. Proverbs 24 verse number 10 inasema, mimi ukikuja kwa ibada yangu kuwa na tabia ya kuja na kalamu na kitabu. Wilfred, I don't think kwamba tutakaaga hivyo kama wazee wanaota moto. Huwezi fiti kwa ibada yangu kama utakuja na kitabu. Haiwezi kuwa. Na nataka ujue mimi ni mchungaji wa aina gani niko mbele zako. Ukikuja hiyo ndio kitu ya kwanza unafaa kusoma. Mimi sio mtu wa kukwambia, niko na hiyo wakati naweza kukwambia utapita katikati yao, utaendesha ndege, utapeperuka juu, utaenda macho. Hiyo yote tutaifanya. Lakini for now kubali nikufundishe vile utafanya. Sasa ninajua Wilfred unataka hiyo. Nyakua ha! Nyakua ha! Hiyo gari nyeusi ni yako, amina. Basi utakufa ukiangaliaga gari za wenyewe nyeusi. Sasa ni vizuri uelewe, na ukijua hata ukipata hiyo gari nyeusi utajua inatoka wapi na ni kwa nini upewe hiyo gari nyeusi na Mungu. Nisome Proverbs 24 verse number 10. Ukizimia siku ya taabu, nguvu zako ni, nahubiria miti ama watu, nguvu zako ni chache. Ukizimia siku ya taabu inamaanisha nguvu zako ni, wakati unaona majaribu yanakuja yanakuweka chini, jua kwamba umepungukiwa na nguvu. Tabia ya nguvu za Mungu kuna wakati zinazo. Sio kila mara pastor akisimama hapa ako na nguvu za Mungu. My friend, mtu asikudanganye. Hata awe ni nani, hata awe ni nani. Yule alikuja hapa Kenya anaitwa aje? Hamjuagi hata wachungaji. Ni Ezekiel tu mnajua na Awori. Juanga hata na Ng'ang'a. Juanga wachungaji wengine. Bwana asifiwe. Kuna wakati hata huyo mchungaji unamuona anaishiwa nguvu kabisa. Na ndio maana wakati mwingine tunaenda kwa mlima kuomba. Tunaenda kuitisha Mungu atuongezee nini? Atuongezee nguvu. Nguvu za Mungu zina tabia ya kuongezeka na zina tabia ya kupungua. Endelea kidogo kusoma. Rudia tu hapo andiko. Ukizimia siku ya taabu, ujue hivi nguvu yako ni chache. Bwana asifiwe. Ukizimia siku ya taabu, ujue nguvu zako ni chache. Kwa hivyo inamaanisha kuna saa taabu inakuja, lakini unaicontrol ni kama haionekani. Na kuna saa taabu inakuja Inakufanya unaoleka kabisa, unaisha. Kwani hamjaiona hata mtu mnamuona yenyewe huyu siku hizi ni ukweli kabisa, for now ni kama amepigwa. Bwana asifiwe. Soma andiko lingine 22:43 Luka. Na ujue tuko kwa point number 2. Number 1 nimesema ni nguvu za Mungu zinakuanga hazitoshani. Mungu mjaribu mtu kulingana na nguvu alizonazo. Number 2, nguvu za Mungu zina kuanga na tabia ya kuongezeka na kupungua. Fini kitena igorongo aipi sasa bageni bao. Stand up. Inua kitabu yako. Inua kitabu. Hata mtoto wako anaitwa Jaden amekuchekelea. Jaden, ukifika kwa nyumba mwambie mami, wacha kuniaibisha mbele ya wageni. Unajua nilifikiria asubuhi ulikosea mpaka na umeilinda sana isipotee. Ai, nina washirika wa ajabu kweli. Lakini ukiangalia sura, nguo, vile amevaa, upime na hiyo kitabu kweli kabisa. Hey. Okay, tuendelee tu. Soma hiyo Luka. Nkibona ndakore gote nini Yesu bangete. Soma kuanzia 42. Yes. E Baba, ikiwa ni mapenzi yako uniondolee anzia 39. Akatoka akaenda mpaka milima ya Mizeituni kama ilivyokuwa desturi yake. Wanafunzi wakaenda pamoja naye. Alipofika mahali pale aliwaambia, ombeni msiingie kwa majaribu. Mwenyewe akaenda kwa umbali wa kutupa jiwe, akapiga magoti akaomba akisema, E Baba, ikiwa ni mapenzi yako uniondolee kikombe hiki, walakini sio kama vile nitakavyo, bali mapenzi yako yatendeke. Malaika kutoka mbinguni wakamtokea, akamtia nguvu. Praise the Lord. Ile ya kwanza tuliyosoma inasema ukiona nguvu zako ni chache wakati wa taabu, yani ukiona una taabu ujue nguvu zako ni chache. Na hii inasema Yesu alikuwa kwa trouble, alikuwa kwa taabu. Akasema, akawa anaomba. Na kuomba kule ndiko huko mpaka aliomba akatoa matone ya nini? Ya damu. Na nguvu zikamuishia. Na nguvu zilipomuishia, Biblia inasema hivi, malaika akaja akafanya nini? Akamtia nguvu. Kwa hivyo wapendwa, nguvu za Mungu kuna wakati huwa zinapungua, zinaisha. Kuna wakati ambapo unasikia hata wewe ni nani ako hapa amewahi feel kwamba leo nasikia ni kama sina nguvu za Mungu? Cheni peke yake. Abande mwezi pi mobwati nguru chenye sana. Wewe kama ufiri hata una hizo nguvu za Mungu. Lazima ufiri. Mimi kuna wakati nafiri. Mimi siwezi lazimisha kwa maombi. I tell you the truth. Nikisikia ninajuanga hapa hakuna. Afadhali niende nilale kwa kiti juu. Mwambie Baba niongezee nguvu. Maana nguvu zikikuishia utaanza kuomba kwa kubahatisha bahatisha hapa. Unaomba tu vitu viko kafu. Utaimba hapa vitu viko kafu na hata wewe unasikia kabisa havipo. Kwa nini? Nguvu za Mungu haziko kwako, zimepungua. Na wakati nguvu za Mungu zinapungua, haimaanishi ni dhambi unatenda ama ni nini. Nguvu za Mungu hazifungiwi mahali. Zina tabia ya kupungua, inategemea na ile uhusiano ambao unaweka zaidi na nani. Ndio maana Yesu kila mara alipokuwa mahali fulani anaenda wapi?
Kwa mlima, anaenda kuongeza nguvu. Kwa sababu alikuwa anajua wakati tunaombea watu hapa, jua automatic nguvu zinaishaga. Kwa hivyo unaenda una download, unatafuta zingine. Ndio maana kila Jumapili mimi katikati ya wiki lazima nitafute nguvu za Mungu. Ili nikija hapa niwe niko loaded. Lakini nikikuja hapa Jumapili sijatafuta nguvu za Mungu, nitakuja hapa na nitapigwa na mapepo. Jina la Bwana lipewe sifa. Nina ujasiri wa kusimama hapa nikijua kwamba kuna mahali nilienda na nikatafuta nguvu za Mungu. Hello? Hello? Are you here? Hello? Bwana asifiwe. Hebu chapia Yesu makofi. Unajua mkipiga makofi inanifurahisha. Lakini yenu ina njaa sana, hata saitani inamkasirisha. Hebu piga makofi mazuri, ifurahishe Mungu wako. Ikifika 6 nimemaliza. Manuel, vitu uliweka kwa hii simu yangu ukuje utoe kwa sababu inanisumbua sana. Hii utoe kabisa. Inanisumbua sana. Hii ni simu yangu ninatumia kusoma Biblia. Number 3, number 1 nimesema nguvu za Mungu zinakuwaga na nini? Ingi moko likao. Najua naweza waambia mtoke nyinyi wote muende. Nibaki na mke wangu hapa nimfundishe. Maana Biblia inasema injili inaanzia wapi? Na Mungu ataimoka ende mwezi ntigare na yeye na Mungu. Kwani sisi tulikuwa na yeye Kisii Primary. Mimi na yeye. Watoto hata hawako wameongezeka. Nilikuwa namhubiria. Kwa hivyo ukikaa hapa ukae ujue. Na nimesema point number 1. Nguvu za Mungu hazitoshani. Zinakuwaga kubwa, zingine zinakuwaga ndogo. Na inaenda na imani ile ambayo unaingia nayo kwa Mungu. Ndio maana Yesu alikuwa anawaambia imani yako imefanya nini? Imekuponya. Kiwango cha imani ndicho kiwango cha nguvu. Number 2, nguvu za Mungu zina tabia ya kwanza, nguvu za Mungu zina tabia ya kutotoshana. Number 2, nguvu za Mungu zina tabia ya Mimi sijafika kwa vitu kaki. Hiyo verse umesema ilikuwa inasema nini? Si umesoma verse hapa? Ilikuwa inasema nini? Sasa hiyo point inatokea wapi yenye unasema ya vitu? Hapana. Mimi sijasema kitu kama hiyo. Mimi nimesema hapa namba 2, nguvu za Mungu inapunguaga ama inaongezeka. Ni kweli nimesema? Hizo zenu mnasema ni zenye nilianzia. Na bado hiyo point iko nitawaambia. Lakini wacha kunipeleka kwa point ambayo sijafika. Phoenix, andika hapo point number 2. Kitabu hiki ni mwana ogora kino kona kuibira abana ba kitabu. Torwo chino na mama ite kitabu hiki ni kia negero ki mama ike mama. Hata mahali umeandika ni wapi? Utagotiga Phoenix kwa igwero morandi unako gote. Genda ugure kitabu. Chukua shilingi 200 nenda nunua kitabu nzuri inakaa vile unakaa. Wewe kitabu iko wapi? Sasa ikiisha unataka tufanye nini? Mpaka zile za shule ulikuwa nazo zote ziliisha ama ulimaliza masomo ukachoma? Bwana asifiwe. Mimi nashangaga washirika niko nao jamani na ni vijana. Unaona cheni amekaza hapo na Biblia. Cheni kitabu ngaike. Soko genda. Kierete. Mimi najua anakuwaga na kitabu. Ukairai. Ukairai. Bama itako someke ntokoli. Ike songo koli kwa usane Kiswahili. Cheni wale chonjo tasa eliko. Number 3, nguvu za Mungu zinahamishwa kutoka kwa mtu kwenda mtu mwingine. Jumapili usikuje hapa kama una kitabu kizuri. Watu wanakanyaga hapa kwa madhabahu, sina shortcut na nyinyi. Ni hivyo nawaambia.
Ukikosa kitabu kingine Jumapili usikuje church. Umeunderstand? Kitabu kuwe nayo na kitabu mzuri. Ama ninunue vitabu hapa. Mimi nikinunua kitabu nitanunua zile za 2020, nitakuwa nawauzia shilingi 50 50. Maana nyumba ya Mungu pia ni faida. Nimesema nguvu za Mungu zinatoka kwa mtu kwenda kwa mtu mwingine, zinahamishwa. Na hapa ndipo pako delicate. Unaweza kaa na Pastor Evans lakini hautawahi pokea nguvu ziko ndani yake. Utakaa na Pastor Evans hautawahi pokea nguvu za Mungu ziko ndani yake. Na mtu atakuja leo anajua kitu anafanya, amejipanga na apokee nguvu za Mungu. Nguvu za Mungu zinahamishwa kutoka kwa mtu kwenda kwa mtu mwingine. Na hapa panatumikaga ujanja kutoa nguvu ziko ndani ya mtu. Number 1, ujanja wa kuvumiliana na ule mtu, ukae naye na ukali wake na nini. Number 2, umpe chakula hale ashibe. Wale mlikuwa pale kwa study kwa Kisii Primary, ule mtu alipotaka kumwaga mafuta, unajua ile mafuta ndio nguvu za Mungu. Bwana asifiwe. Aliziombea ile mafuta, iliombewa for 21 days. Sasa alipotaka kumwaga, number 1 alisema nini? Nyinyi ni watalii, najua mlienda hapo kwa ile vikundi vitatu tulifundisha hapo. Nechi bicha mwache kwa eh? Oh. Aliomba sacrifice. Alisema before ni mwage mafuta, nipe chakula nile. Na alipewa, ndiye akamwaga mafuta. Hivyo ndivyo nguvu za Mungu zinaenda. Tunaweza kaa hapa na wewe milele, lakini kama hautajua njia ya kutoa ile nguvu za Mungu ziko ndani yangu na zinakuhitaji. Ndio maana umekaa hapa. Ndio maana ukwenda deliverance. Ule wa deliverance hana nguvu zako. Ule wa PH hata kama ako na kanisa kubwa hana nguvu zako. Ndio maana Mungu alikudirect na akajua mtu anaweza toa ng'ondo bule yao. Pastor Evans atoe ujinga, atoe utoto, na ndio maana nikikemea mtu namkemea na ujasiri, maana anatoa uji. Ukifinya kidoda hiyo kitu hiyo kenyabororo, ukifinya unafinyaga pole pole. Hapo hakuna kitu kama hiyo. Mimi tu ndio sifinyagi hiyo. Mama ndiye anajua hiyo kazi. Nasikia anapigisha watoto kelele. Wai! Daddy uko wapi? Nasema niko hapa. Sorry, anafinywa na inatoka. Na mtu anapona. Jina la Bwana lipewe sifa. Hebu nisomee andiko. 1 Timothy 4 verse number 14. Nguvu za Mungu zinahamishwa kutoka kwa mtu kwenda mtu mwingine. Anapoendelea kusoma sitakuwa na muda wa kusoma mavazi zingine. Number 1 alikuwa ni mtu alikuwa anaitwa Elisha na Elia. Sema Elisha na Elia. Elisha akamwambia Elia. Elia akamwambia Elisha, omba lolote utakalo nami nitakupa. Akasema nataka nguvu ziko ndani yako mara ngapi? Maradufu. Akamwambia umeomba jambo ngumu, lakini nifuate, nitakapochukuliwa nitakupa. Sasa mtu anafuata mtu kutoka nyuma kama mjinga, paka watoto wale wa manabii wakawa wanamchekelea Elisha, wanamwambia unafuata fuata huyu mzee atakuacha. Akasema mimi najua kitu nafanya. Akamfuata. Alikiwa analala usiku ameshikilia nguo yake. Na Biblia inasema akafika saa ya kuchukuliwa akachukuliwa. Lile vazi likabaki kwa Elisha. Elisha alipokuwa narudi akapatana na wale vijana bado wanaendelea kufanya mzaha. Si tulikuambia huyo mtu unafuata atakuacha. Si amekuacha sasa? Namba 1, kabla hajakutana na wale vijana alikutana na nini Wilfred? Sema Simba. Alikutana na nini? Utakaa nami hata lini? Alikutana na maji. Vile walivuka na Elia alikuwa na nguvu akapitisha yale maji. Sasa aliporudi aligonga tena lile vazi la Elia. Akasema Mungu wa Elia, maji yakagawanyika, akapita. Na alipopita akafika ng'ambo ile, akakutana na wale vijana wa manabii. Walikuwa wangapi basi nomanye? Eh? Kweli walikuwa 40 ujio yote. Walikuwa 40. Mpigie makofi mazuri.
Gekogera mugachirete migisa eriga ndoche ng'a mpaka abe omorandi huyu ataweza hubiri. Sasa Wilfred narorire aye ekeegwa kiase kere na ase chiwaya mang'ana aya ande taiyo ororo. Kama huyo mama anakushinda, walikuwa 40 na nilifundisha hata si wiki mbili ijaisha. So soma. Ambia jirani yako usiache kutumia gharama iliyoko ndani yako. Mwambie nisikie. Tulikokwana. Mwambie mokunangu mosuna goto. Mosuna atare gokorera kende. Obo ng'ondo tokorusi mosuna ayo goto. Mwambie tena usiache kutumia ile gharama iko ndani yako. Aha. Uliopewa kwa unabii na kwa kuwekewa nini? Kwa kuwekewa mikono. Usiache kutumia ile karama, which means kwamba kuna nguvu ziko ndani yako. Usiache kutumia ulizowekewa kwa kuwekewa mikono. Nguvu za Mungu zikaingishwa. Hizo nguvu anza kutumia. Sema amina. Usiache kutumia. Lakini ujue hizo nguvu za Mungu zina tabia. Tabia moja nimesema ni ya kupungua na inaongezeka. Tabia nyingine inaweza kuhamishwa kutoka kwako kwenda kwa mwingine, lakini haziwezi kuhamishwa tu hivyo. Lazima tufanye kitu kinaitwa transform, inaitwa transform. Lazima ibadilishwe, ukubaliane. Haiwezi kuhamishwa hivyo, lakini sasa ile yenye inafanyikaga inaondokanga, yani inapungua. Jina la Bwana lipewe sifa. Halo, endelea kidogo. Ukae katika hayo ili kuendelea kwako kuwe dhahiri kwa watu wote. Usiache kutumia karama iko ndani yako. Ambia jirani yako una nguvu. Twanga nayo wachawi. Mwambie kuanzia leo ujiite kiboko cha wachawi. Lakini uchunge kiboko isikupige. Maana yule alikuwa anaitwa kiboko cha wachawi kule Tanzania, nimeona amegeuka amekuwa kitu kingine. Na watu wa Kenya wanapenda kuchukua mafashion. Nisikia wachungaji hao wanakuwa kuwa mtu anajiita kiboko cha wachawi. Kiboko. Na kabla hujajiita hiyo, mwenye alikuwa anaitwa hiyo ameshaanguka saa hii, anasema hata sitaki kwenda mbinguni. Bwana asifiwe. Kabla hujajiita komanda, kwanza chunguza komanda yako ama aliretire. Kumbe unaachiwa hiyo kitu na unaachiwa mapepo yote. So hakikisha, Bwana Yesu asifiwe. Hakikisha. Nataka kupeana pointi ya mwisho ambayo itakuwa ya muhimu sana, ambayo imetukaisha hapa ili tumalize, na naomba mvua inyeshe nyingi. Sema haleluya. Tunaomba nguvu za Mungu ziishe, zikuwe nini? Tunaona mvua iendelee kunyesha ndio ukue hapa. Ya mwisho sasa ni hiyo yenye mmeniambia. Mmeniambia aje nguvu za Mungu zina tabia ya kukaa katika vitu. Tell your neighbor, nguvu za Mungu zina tabia ya kukaa katika vitu. Hebu inua hiyo kalamu uko nayo. Unaweza amua nguvu za Mungu ziweke hapo. Inua juu. Nguvu za Mungu unaweza amua ziweke hapo. Inua hiyo kitabu uko nacho. Nguvu za Mungu unaweza amua zikae kwa hicho kitabu. Na nilisema hapa hata nguvu za shetani zinakaa kwa vitu. Kuna mtu ambaye anaabudu nyoka, anaamini hiyo nyoka ina nguvu za Mungu. Niliwaambia hivi, hata ukiamini hii chuma hii, uamini kabisa. Usifikirie wale walikuwa na abudu yule Mungu alikuwa anaitwa aje? Bahar. Hawakuwa na, ati hakuwa na jibu. Bahar alikuwa na jibu. Bahar alikuwa na jibu wakati wote. Lakini kenye kilifanya hakujibu wakati ule, Elia alienda akafunga mbingu. Sasa wale manabii wa Baal walipojaribu kuitana, Baal asikii, maana ulimwengu wa kiroho, niliwafundisha kuhusu ulimwengu wa kiroho, ilikuwa imefungwa kabisa. Anajaribu kuomba haiwezekani, wanajaribu kuitana haiwezekani. Jina la Bwana lipewe sifa. Praise the Lord. Bwana asifiwe. Come on. Sasa nguvu za Mungu zina uwezo. Unaweza amua hii chuma na unaiomba mwaka mzima.
Na hii chuma itakujibu. Wale wanafuga nyoka, usifikirie nyoka iwajibu. Wale wanaabudu miti, na ndio maana be careful about hata ile misalaba tunaweka hapa. Inaweza kuwa ni miungu na inatoka. Usifikirie wale wanaweka misalaba hapa haiwajibu, inawajibu vizuri sana. Inawajibu vizuri sana. Wakati huo mpaka Elia anawaambia jikatakate, akiona mngejikatakata atajibu. Alikuwa anajibigi, lakini amefungwa, haiwezekani. Kwa hivyo nguvu za Mungu zina tabia ya kukaa katika vitu. Waweza kuhamisha nguvu za Mungu zikae. Kwa hiyo hiyo chupa ya maji iko hapo. Waweza kuhamisha nguvu za Mungu. Na ndio maana unaona tukiombea watu, hata wale ambao wanatuona kwa mtandao, wengine wananiandikia na waambia chukua glasi ya maji, inua juu niombee. Napeleka hizo nguvu za Mungu kwa hiyo maji. Akikunywa magonjwa yanapona hapo hapo. Watu wengine wanafikiria ni utani. Na utakaga mjinga hivyo. Ukienda kwa uganga unaambiwa manyoya hii ukiweka kwa kitanda itakuwa inakujibu. Unapeleka kuku, mganga anakula anakufungia mifupa na anakuambia hiyo mifupa uichunge vizuri. Bwana asifiwe. Sio utani kwamba zinafanya kazi. Ni sisi Wakristo tumekuwa na uvivu wa kufanya vitu. Kuinua hii maji useme haya maji nimeyaba. Ndio maana nimesema kutumia hizi vitu sio mbaya. Kitu ambacho kimekuwa kibaya ni adabu ya kutumia. Adabu ya kufanya nini? Ya kutumia. Na kama wachungaji hawana adabu ya kutumia, watatumia vibaya. Lakini ipo, wanafanya kitu kinaonekana hakipo. Wanafanya hivyo, lakini ipo na inatumika. Lakini mwenye anatumia kama atatumia vibaya. So ninaweza hamisha nguvu za Mungu niziweke kwa maji. Kwa hivyo ukiona watu wametengeneza maji, ameweka paka picha ya kanisa, number 1 anatangaza jina la kanisa. Wewe acha kujiuliza maswali mengi. Mbona ameweka picha ya kanisa? Si hata huyu ameweka picha. Inatutangazia inaitwaje? Number 1 inauza planet. Number 2 inaitwa planet ama product. Product ni gani sasa? Ni maji ama ni hii chupa? Ni maji. Sasa hii ni ya kuuza kampuni yao na pia inauza maji yao. Unasikia mtu anasema maji ya Dasani, Dasani. Ni vile wameitangaza. Bwana asifiwe. Pia yule ambaye anaweka picha anatangaza kanisa yake. Sio mbaya kwa kufanya hivyo. Wengine wanasema si aweke picha ya Yesu. Mimi uniletea huyo Yesu nitaweka. Sasa shida simjui ni mgani. Kama ni ule wa picha basi sio huyo. Huyo hata alikataa, stop worshiping me. I am not Jesus. I am so and so. Si alikataa. Sasa kama ni yule wa picha tulionyeshwa tukiwa Sunday school, basi mimi usiniambie niweke hapa. Afadhali wewe niambie niweke picha yangu. Biblia inasema Mungu ni roho na wamwabuduo watamwabudu katika roho. Na inasema ukisoma kitabu cha sijui ni Genesis 20, inasema kwamba mimi ni Mungu mwenye wivu, usiabudu miungu mingine, wala usijitengenezee sanamu za kuchongwa cha kitu chochote kilicho mbinguni, wala cha mfano wa kitu kilicho mbinguni, wala kilicho majini, wala kilicho nchi katika nchi kavu. Sasa tumeambiwa kwamba usichukue sura fulani halafu anza kusema huyu ni Josefu, huyu ni nani, ni huyu ni mzungu. Bwana asifiwe. Huyo ni mzungu, hata sijui kama ako hai. Sikukuwa hapo, hiyo somo ni ya siku nyingine. So nguvu za Mungu zina tabia ya kukaa katika vitu. Waweza kuinua maji kwa nyumba yako, utangaze, ninaachilia nguvu za Mungu kwa haya maji. Huyu mgonjwa anapoenda kukunywa apone. Akikunywa tu hivi amepona. Waweza kuombea chumvi. Sema chumvi. Sema na nguvu. Mumezama, sema. Waweza kuombea chumvi na uende unyunyize kwa shamba, useme ninakamata kila mapepo na maroho, nafunga kila uchawi na ushirikina. Waweza kutumia unga.
Mara nyingi tunatumia mafuta kwa sababu nimeandikwa. But you can use anything. Unaitumia, bora usiitumie vibaya. Waweza kutumia. Bwana asifiwe. Mtu mwingine alinipata mahali. Watu wana maswali mengi sana baba. Alinipata mahali. Akaniambia nyinyi badala ya kuabudu Mungu mnaanza kuabudu vitu. Kupata masomo ni kitu kizuri. Kaniambia mbona mnatumia mafuta? Namba 1, mafuta imeandikwa kwa Biblia. Mbona msitumie Yesu? Wakati unatumia mafuta ama maji, hivyo inamaanisha umenyang'anya Yesu nafasi yake, understanding yako. Bwana asifiwe. Na ndio maana nimeleta somo hili kwamba nguvu za Mungu zina tabia ya kukaa katika vitu. But when hauna understanding ya maandiko, utakuwa unapita kama mtu ambaye anapita na kukashifu. Don't kashifu everything. Usiwe mtu wa kukataa kila kitu. Hapana. Chunguza kwa maandiko, na Mungu sio kama vile unavyomchukua. Hapana. Mungu ako very flexible. Anapatikana anapomtuma Musa kwa Farao. Musa anamuuliza, nitamwambia ni nani aliyenituma? Mwambie mimi niko ambaye niko. Yaani very simple. Ana story nyingi. Sisi ndio tuko na mastori nyingi. Kwa hivyo nguvu za Mungu zina uwezo wa kukaa katika vitu. Na kuanzia kwa Agano la Kale mpaka Agano Jipya. Sasa huyu mtu akawa anani challenge. Nikamleta pole pole, akawa ni kama ananishinda. Alikaa ni kama ananishinda. Lakini nilimshindia knockout moja peke yake. Just one knockout. Huyu mtu alikuwa Mkatoliki. Alinipeleka, kanipeleka, enyewe mpaka nikaona huyu kweli amenishinda. Lakini nikamfikisha mahali sasa. Nikamwambia unakuraga sakramenti? Akasema ndio. Hiyo sakramenti ni nini? Ni mwili wa Yesu. Uko na ukweli? Are you sure hiyo chapati sijui ni ugali inaweza kuwa mwili wa Yesu? Kama ni mwili wa Yesu tunataka kuona nyama, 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 unatafuna nyama. Huu ndio mwili wangu uliofanywa kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Unatafuna hiyo nyama ya Yesu yenyewe. Ama tuende hapo kwa mochari tunakata mbili tatu ya watu tunakupatia. Nikamuuliza unatumia basi. Na alafu nikamuuliza wewe ukweli kabisa unaamini hiyo ni mwili wa Yesu? Na akili yako ya masomo umesoma umefika wapi? Nikamuuliza unatumia damu ya Yesu? Akasema ndio. Unaamini hiyo ni damu ya Yesu inakuwaga kwa hiyo kakitu unapewa? Ndio maana nasema don't complicate, usiwe mtu ambaye una complicate sana. Ndiye akaniambia pastor, sasa nimekubali. Nikamwambia tunaamini kwamba huo ni mwili wa Yesu. But it's not, haiwezi kuwa mwili wa Yesu. Lakini tunaamini. Tunaamini hiyo Ribena tunaikoroga, tunaweka kwa kikombe, tunasema ni damu ya Yesu ambayo tutashiriki Sunday inayokuja. Tunaamini ni damu. Kwa nini uamini hiyo usiamini maji? Kwa nini uamini hiyo usiamini mafuta? Kwa nini uamini hiyo usiamini chumvi? Kwa nini uamini hiyo usiamini hata unga? Hiyo akasema, hiyo pastor nayo tunaamini ni mwili wa Yesu. Nikamwambia wewe sema ukweli kabisa, tuongee ukweli. Na nikamwambia acha nilete moja unionyeshe vile iko mwili wa Yesu. Bwana asifiwe. Hata wewe si unaamini ni mwili wa Yesu, lakini ukweli ni mwili wa Yesu. Tunatumia as example, tunaamini tumeleta, tumeweka nguvu za Mungu hapo. Unapokunywa hiyo damu tunaamini ni blood, damu ya Yesu. Ukikunywa, na tunaimbia damu ya Yesu iliyomwagika yaweza mambo yote. Sasa pasipokuwa na mafundisho, pasipo kujua, utakuwa unashiriki hata sakramenti pasipo kuelewa. Na ndio maana sisi tunaweza shiriki biscuit, tunaweza shiriki mkate, Tunaweza amua siku hiyo ni ugali tutakula, tunapika moja, tunaanza kupakua sisi wote. Amini hiyo nini? Hata kwa nyumba saa zingine unasikia Josephine nao ndigereti bobe. Kwa nyumba ukipika ugali ita mtoto wako na mzee. Motebi lero ana manyinga no mobero Yesu tokoria. Unajua Yesu alifanya kosa siku moja kwa wanafunzi wake baada ya kulisha watu 5,000. Alafu kesho yake tena wakamfuata. Yesu akajua hawa jamaa hawajanifuata kwa sababu ya mafundisho, kwa sababu walikula na ikabaki. Jamaa akageuka akasema, kuanzia sasa hamtakula mkate tena, bali mtakunywa mwili wangu na damu yangu. Watu wakaanza kusema, Gai, tumekuwa tukiambiwa mtu ni Seribabur, tumekuwa tukiambiwa ni mchawi, lakini tumeamini. Wanafunzi wakatoroka, wakatoroka wote, wanafunzi 120. Wakabaki 70. Na hata hao 70 wakawa legalega, wakabaki 12. Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa kugeuza kuambia, kuanzia leo hamtakula tena mkate, bali mtakunywa damu yangu na mtakula mwili wangu. Walitoroka wote. Alitaka kuwalete. Wakasema, hey, tunaweza kulaje? Huyu mtu ni Illuminati. Tunaweza kulaje mwili wake? Hai, asante, asante, hata anti yangu aliniambia. Anti yangu aliniambia nimeconfirm. Wakamwacha. Na hata walipomwacha aligeukia hawa tena ashara 12, akawaambia, na nyinyi mnafanya nini hapa? Kisha Petro akamwambia, Bwana, twende wapi? Na wewe ndio umejaa maneno. Watu ambao wana understand. Pasipo ku understand hautaelewa Pastor Evans. Pasipo ku understand hautaelewa hii ministry vile inafanya kazi. Ndio maana unahitaji ku understand na kuelewa. Sema amina. Kwa hivyo nimeshapeana background kwamba nguvu za Mungu zinapatikana katika vitu. Andika hii. Hizo verses sasa utazisoma kwa muda ama usome haraka haraka. Mtoto anakusumbua. Unaweza nyonyesha yeye kama atakusumbua sana. So Mungu amekupa uwezo. So number 1, andika. Nimesema kuhusu chumvi. Elisha alitumia chumvi. 2 Kings 2 verse 19. 2 Kings 2 verse 19. Ichafungua? Yes. Because ya mvua, kwa sababu ya mvua simpe mic. Mpe mic haraka haraka. Mpe mic haraka haraka. Ili tusikie vizuri because hiyo ni climax, angalau tusikie vizuri.
Inasema hivi, watu wa mjini wakamwambia Elisha,
Watu wa mjini wakamwambia Elisha, angalia twakusihi,
angalia twakusihi, mahali pa mji huu ni pazuri, kama bwana wangu aonavyo, lakini maji yake hayafai, na nchi huzaa mapooza,
mahali pa mji huu ni pazuri, kama bwana wangu aonavyo, lakini maji yake hayafai, na nchi huzaa mapooza.
Akasema, nileteni chombo kipya, mtie chumvi ndani yake, Wakamletea.
Akasema, nileteni chombo kipya, tie chumvi ndani yake. Wakamuletea.
Akatoka akaenda mpaka chemichemi ya maji,
Akatoka akaenda kwenye chemichemi ya maji,
akatupa ile chumvi humo ndani,
akatupa ile chumvi humo ndani, akasema, Bwana asema hivi, nimeyaponya maji haya,
akasema, Bwana asema hivi, nimeyaponya maji haya, hakutatoka huko tena kufa wala kuzaa mapooza.
Hakutatoka huko tena kufa wala kuzaa mapooza.
Hivyo yale maji yakapona hata leo,
Hivyo yale maji yakapona hata leo,
sawa sawa na neno la Elisha alilolinena.
Sawa sawa na neno la Elisha alilolisema. Thank you. Number 2. Nimesema kuhusu chumvi, nakuja kuhusu fimbo ya Musa. Sema fimbo ya Musa. Sema fimbo ya Musa. Finally Mungu aliingia kwa fimbo ya Musa. Sema fimbo ya Musa. Exodus 4 verse number 2.
Nasema hivi, Bwana akamwambia, ni nini hiyo ulio nayo mkononi mwako?
Yes. Bwana akamwambia, ni nini ulio nayo mkononi mwako?
Akasema, ni fimbo.
Akasema, Kumbuka mstari unaotoka juu Musa alimuuliza ninaenda namna gani? Ndio Mungu akamuuliza ni nini uko nayo kwa mkono? Akasema ni fimbo. Aha.
Akamwambia, itupe chini.
Akamwambia itupe chini.
Akaitupa chini, nayo ikawa nyoka.
Aha. Nawe ikawe nyoka.
Musa akakimbia mbele yake.
Musa akatoroka.
Bwana akamwambia Musa, nyosha mkono wako, kamshike mkia.
Bwana akamwambia Musa, nyosha mkono wako ushike kwa mkia.
Akaunyosha mkono wake akamshika, naye akageuka kuwa fimbo mkononi mwake.
Yes. Naye akarudi tena kuwa fimbo mkononi. Hebu sema haleluya. Sema amen. Wawili wanasema sema haleluya. Ule amelala, sema haleluya. So unaona mtu wa kwanza kutuonyesha nguvu zake zinafaa kuwa hata kwa vitu ni nani? Eh? Ni Mungu. Anamwambia Musa uko na nini? Anasema ni fimbo. Weka chini, inakuwa nyoka. Musa anatoroka, anamwambia pana, chukua tena, shika mkia hivyo. Akamwambia ukifika huko, ukiweka hiyo fimbo chini, mara moja Farao atakusikia. Kwa hivyo Musa alienda na nguvu za Mungu zimejificha wapi? Kwa fimbo. Asante. Ni nyingine bado anaitwa Elisha na nguo. 2 verse number 8, Second Kings. Nimeshaitaja lakini tuirudie tu.
Inasema hivi, Eliya akalitua vazi lake juu, vazi lake la juu, akalikunja, akayapiga maji,
Yeah. Elia akalitoa vazi lake la juu, akalikunja, akayapiga maji,
yakagawanyika huku na huku,
yakagawanyika huku na huku,
na hao wawili wakavuka pakavu.
nao wawili wakafuka pakafu. Nguvu za Mungu zilikuwa katika nguo ya Elisha. Sema haleluya. Sasa wacha niwaonyeshe kitu kingine. Najua mjawahi jua kwa nini huwa natumiaga hii kitambaa. Najua mjawahi jua. I believe. Nilipopewa hii kitambaa nilipewa na Mnigeria. Na alinipea after 2 weeks akafa. Alikuja hapa kanisani mwetu. Alituombea na mama, akatunawisha miguu. Na baada ya hapa akaenda Nigeria, akamaliza 2 weeks akafa. Lakini alichoniachia ni hii manto. Bwana Yesu asifiwe. Na akasema, mwanangu, hii ni manto nimekuachia. Wakati wote unapovaa hiyo kitambaa utakuwa na neema ya kimungu. Lakini ukiambia mtu hajakomaa akili, anasema kwa yule ngayaruseti kwanza. Alitoa wapi? Nigeria, Niger. Mahali wanaamini juju. Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa hivyo naamini wakati wote ninapoombea watu nikivaa kitambaa, kuna kitu kikubwa sana kinatendeka katika ulimwengu wa kiroho. Wewe utajua kwa sababu uko katika ulimwengu wa kimwili, lakini mimi ninajua wakati wote ninakivaa hii. Hata nikienda kwa mlima kufunga, unaendaga na hii kitambaa, ninajifunga kwa kiuno nikiomba. Na wakati wote ninapoitumia ninaona, naamini nguvu za Mungu ziko ndani. Nikikuwekelea tu hivi, story imechange. But kama hujakomaa utasema, hey, hii kitambaa unaona, don't make a change. Mpaka wakukwane change ni bakalia ya joke. Hawa watu ni watu ambao hawajakomaa. Lakini ukishakomaa unajua kwamba nguvu za Mungu zinaweza kuwa katika vitu. Unaweza ombea nguo yako moja tu. Bwana asifiwe. Na unaamini hiyo nguo ukivaa mabadiliko yanafanyika. Na ukiwa na hiyo imani, Mungu anatenda mambo makubwa. Bwana Yesu asifiwe. Don't make a joke kwa nguvu za Mungu. Zinafanya kazi. Zinafanya kazi na kubwa sana. Sema sana. Sema na tena. Sema na tena. Sasa unaona Elia ana vazi, na hili vazi ndiye aliachia nani? Si nimewapea story. Aliachia nani? Elisha alipoenda kenye alipata ni lile vazi. Akarudi kwa huo huo mto, huo huo moto, huo mto, huo huo huo. Hapo mahali Elia aligonga maji ikafanya nini? Akarudi na ile vazi. Alipofika akapata yale maji yako. Na yeye ukisoma kwenda chini utapata.
Watoto. Si mnajua wale watoto? Nimesema ni watoto wa nani? Wa manabii. Akakutana nao watoto. Wale watoto wakaanza kumkejeli, wakamwambia, "Kiara wasipora, tulikwambia utawachwa, haukusikia. Ona sasa umekaa mjinga." Elia tu kwa kukasirika peke yake. Elisha ana anointing ya kitambaa kwa kukasirika peke yake. Mbweha walitoka from nowhere. Vijana, huyu alisema 40 lakini ni 42. Vijana 42 wote waliraruliwa hapo wakaisha na mbweha waliwakura. Don't make a mistake na mtu ambaye anajielewa na anafahamu kitu ambacho anafanya. Sema amina. Sema amen. Tunaamini, ndio maana nilikuwa nakataza Sunday wacha niwaite Sunday school kwa sababu maybe kirasi yao ni hapo. Nilikuwa nawakataza wasitumie tumie hizi vitambaa za kuombea wagonjwa. Because naamini nimeweka nguvu za Mungu kwa hizo vitambaa na nimeziombea, ninaziombeaga. Na ninaamini ukifunga yule mtu ambaye tunamfanyia deliverance hizo vitambaa, tayari vitambaa peke yake inaanza kumtouch na nguvu za Mungu. Jina la Bwana lipewe sifa. Sasa nilikuwa nawakataza don't, sijui anapangusa anavaa hiyo kitambaa, atagongwa vibaya. Nyingine, soma nyingine. Ya, tumebakisha mbili tumalize. Nilikwambia ni gani unasoma? Sijakwambia? Haya, soma nyingine basi. Hiyo ni Elisha. Elia alitumia mambo ya vazi. Nguvu za Mungu zilikuwa ndani ya kitambaa. Mwingine ambaye alitumia. Sasa hapa ni Agano Jipya. Mwingine anasema pastor, sio ni mambo ya Agano la Kale. Agano la Kale. Sasa hili ni Agano Jipya, kitabu ya Matendo ya Mitume 19 verse number 12. Huyu anaitwa Paul. Paul. Nguvu za Mungu pia zilikuwa ndani yake. Sijui atasomaje sasa, simpe microphone. Ndio maana nawaambia jajigi ya microphone zinakaa loaded. Hii itafika. Pita hivi nikupatilie. Ama mpe simu. Pea Wilfred, hata hajawahi soma Biblia hapa tusikie vile anasomaga. Hebu soma nisikie.
Biblia inasema
Sema vile inasema.
hata wagonjwa wakaletwa Yesu.
Soma na sauti bwana. Wacha kujifanya ati wewe ati mwane Bible. Nakujua unapiga makelele sana. Soma na nguvu.
Biblia inasema na hata wagonjwa wakaletwa leso, wakaletewa leso.
Yes. Eh? Usikimbie baba, tuende nyumbani. Mvua inanyesha. Anza kusoma.
Hata wagonjwa wakaletewa leso.
Eh?
Hata wagonjwa wakaletewa leso.
Haya, anza mstari unaofuata 11.
Mungu akafanya kwa mikono ya Paulo
Mungu akafanya kwa mikono ya Paulo
miujiza ya kupita kawaida.
miujiza ya kupita. Kwa hivyo kuna miujiza inapitaga nini? Kawaida. Akafanya kwa Paulo miujiza inapita kawaida ya kawaida.
Hata wagonjwa
Hata wagonjwa.
wakaletewa leso
Sasa ndio umeanza kusoma vizuri. Wakaletewa leso
na nguo zilizotoka
na nguo zilizotoka mwilini mwa Paulo,
mwilini mwake. Magonjwa yao
magonjwa yao
yakawaondokea
yakawaondokea.
pepo chafu,
Ngoja, wacha kusoma Biblia kama nini. Magonjwa yao yakawaondokea.
pepo chafu wakawatoka.
Pepo wachafu nao wakawatoka.
13. Baadhi ya Wayahudi wenye kutangatanga,
Endelea kutangatanga wewe. Si uendelee kutangatanga.
baadhi ya Wayahudi wenye kutangatanga nao ni wapunga pepo, wakajaribu kutaja jina la Bwana Yesu juu yao waliopagawa na pepo wachafu, wakisema.
Asante. Wataenda kusoma na wewe utaenda kusoma Biblia vizuri, ndio sasa Jumapili ukikuja hapa unaisoma vizuri, usianze kusema wakasema. Sasa utasoma vizuri kabisa. So, okay.
Amen.
Ya mwisho, huyo ni Paulo alitumia vitambaa, leso. Ndio maana tunatumianga hizo leso. Sio moja hapo ndio imefungia watoto hapa. Nitakuwa nikifungia pale ndani because I know unaweza kuwa mtoto hauelewi kitu unafanya. Naweza kukuongelesha na ujui. So mtazifungia. Ndio utafute leso zenu mnafungia watoto. So unaona hata mama akona yake ametoka nayo nyumbani. Ni mjaribu nimuone amefungia ile, ataniambia vizuri. Tukitoa mapepo kwa chini ingine inashikiliaga hiyo kitambaa. Na wewe sasa unaenda unaishika. Mapepo hiyo inakuingilia. Maana ni nguvu za kishetani pia zina uwezo wa kuhama kutoka hapa kwenda kwingine. Be careful about that. Ya mwisho tumalize. Wa mwisho anaitwa Peter. Sema Peter. Bado katika Agano la Jipya anaitwa Peter. Nani anaweza guess Peter alitumia nini? Nani anaweza guess? Nani anaweza guess?
Old.
Ate?
Old.
Alitumia kivuli. Pigia mtoto makofi mazuri. Wewe mnafikiria mtoto hajui kitu anafanya? Peter alitumia, hebu soma. Soma Matendo ya Mitume 5:15. Uliingia kwa WhatsApp tena? Wa Jehova Jireh. Alafu niulize kila mtu hapa anipe point moja moja. Nilisema point, nimesoma points hapa. Nataka kila mtu anipe point ameandika hapa. Kwa hivyo kaa chonjo sasa. Soma.
Biblia inasema hata ikawa katika njia kuu.
Yes. Hata ikawa katika njia kuu. Anza hiyo mstari kutoka juu. Ni kama vile ile nyingine ulianza.
14. Walioamini
Walioamini
wakazidi kuongezeka
wakazidi kuongezeka kwa Bwana,
kwa Bwana, wengi wanaume na wanawake.
wengi wanaume na wanawake.
15.
15.
Hata ikawa katika njia kuu
Hata ikawa katika njia barabarani,
hutoa nje wagonjwa
walikuwa watu wa pale wanatoa wagonjwa
na kuwaweka juu
na kuwaweka kwa barabara juu,
ya machamvi na magodoro, ili Petero akija,
na magodoro, ili Petero akija
ngawa kivuli chake kimwangukie
angalau kivuli chake kiwaangukie mmoja wapo wa hao.
mmojawapo wao. 16. Nayo makutano ya watu wa mji wa miji
Sasa wachana na makutano, utakutana huko Riango. Pigia yeye makofi mazuri. Jina la Bwana lipewe sifa. Sasa sikiliza, nimeleta hizi zote kwa sababu ya kutaka kuwasaidia. Namba nyingine unaweza pata kuna watu wanauliza maswali mengi. Mambo ya Pentecostal bana, wachana nayo. Halo? Kuna mtu mwingine kwa mtandao alijaribu kuniuliza, Pastor, jina Reverend aliko kwa mtandao kwani sijui kwa mtandao ama ni wapi kwa Biblia? Sasa Pastor, jina Reverend aliko kwa Biblia, mbona unaitwa Reverend? Nikamuuliza unaenda kanisa gani? Nikamwambia kanisa unaenda na yetu ni tofauti mbali sana. Bwana asifiwe. Unajua ukienda kwa tuasimu kwa Wakatoliki uambie kuhusu Reverend hawajui hiyo jina. Uende kwa WSDA hawajui hilo jina. WSDA anajua jina Bishop, anajua jina pastor. Hizi zingine hajui. Mambo ya apostle hajui, lakini apostle iko ndani ya Biblia. Reverend iko ndani ya Biblia. Reverend inamaanisha ni mzee ambaye anaweza kufundisha, anaweza kukaa, anaweza fundisha watu, anaweza nini. Lakini ukifika katika Kipentakosto, Reverend ni mtu ambaye ako next, ni kama bishop. Lakini amebakisha kangazi kamoja afike wapi? Kwa bishop. Sasa kueleza mtu ambaye haelewi mambo ya spirit, haelewi mambo ya hiyo majina yenu, kwa nini mnaitwa hivyo, hataelewa. Halo? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nguvu za Mungu zinapatikana katika vitu. Umeamini leo? Umeamini leo?
Nikikwambia chukua hii mchanga nenda mwaga kwa shamba yako na vitu vitabadilika, hautaniuliza maswali. Nikikwambia chukua haya maji nimeyatakasa, na hata wengine wanatumiaga jina mbaya ngumu ngumu ndio uchukue hiyo maji kwa rahisi. Mwingine anakuambia hiyo maji nimetoa Israeli ndio uamini, lakini ukweli hata hiyo maji ya Kiogo wewe ukiichukua itakuwa maji ya wapi? Ya Kiogo. Lakini ikiletwa kwangu niombee, nimeibadilisha mara moja. Elia alipoingia katika ule mji aliwaambia, nileteni chombo kipya mukatie chumvi ndani. Chumvi ni chumvi wakati ambapo ni chumvi ya duka, lakini ikikuja ikishikwa na mikono ya mtumishi, kama ni Bwana asifiwe, na kuwa imebadilika. Mafuta yanakuwa ni mafuta. Hii mafuta tunatumia inaitwa olive oil. Hiyo mafuta kwa duka ni mafuta ya kujipaka. Wadada mnapaka. Lakini unapoichukua, na tuna sababu kwa nini tunatumia mafuta specific, mafuta ya olive oil. Ukitaka kuchunguza vitu kwa Biblia, nenda Google saa zingine. Uliza kwa nini watu wanatumia mafuta ya olive oil. Ni kwa sababu imekubalika. Ukisoma James 5 verse number 13 14 inasema mtu wa kwenu akiwa mgonjwa wawaite wazee wawaombee na kuwapaka nini? Mafuta kwa jina la Bwana, watapona. Kwa hivyo Mungu anatumia hiyo mafuta kama nguvu, unaenda unaombea wagonjwa. The same Isaiah nafikiria 10 verse number 27 inasema kwamba kupitia kwa mafuta inavunja kila nira, ina break every yoke, inavunja kila nira chafu na hofu. Nira ni vitu ambavyo vimekufunga, uchawi, ushirikina na vitu vingine. Praise the Lord. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hivyo nikikuambia siku nyingine, ukinipigia simu usiku nikwambie tafadhali chukua maji hayo weka kwa glass, hata kama sikuoni kwa kamera usinidanganye. Wewe weka tu kwa glass, uinue juu, nikiombea ninasema ponya hayo maji, yanapona hata leo, sawa sawa na neno la Elisha na sawa sawa na neno langu, yatapona kwa jina la Yesu. Point number 1. Nguvu za Mungu hazitoshani. Point number 2. Ndio tumalizie hapa. Nitapigia mama simu nimuulize leo shida ilikuwa ni nini. Wewe sema. Number 2.
Tabia za kukaa kila kitu.
Hii sponge imetaruliwa na Phoenix na nani? Nataka kuona sponge mpya hapa sana. Ati nguvu za Mungu
Ziko na tabia ya kuingia kila kitu.
Siko na tabia ya kuingia kila kitu. Haiwezi ingia. Haiwezi ingia. Inaingishwa, haiwezi ingia. Hakuna njia nguvu za Mungu zitaingia kwa haya maji. Haiwezi. I tell you the truth. Haiwezi ingia kwa hii maji mpaka ifanye nini? Iingishwe. Inaombewa na one priest. Kwisha, imeshaingia. Kwa hiyo na bado uko kwa hiyo point ya ule. Bado point number 2 hujanipea. Hawa endebi. Nguvu za Mungu hupungua na kuongea. Mpige makofi mazuri. Bwana mwachake kuliko ile vitabu gana. Kila mtu afunge kitabu. Okay, niambie basi. Number 3. Naye. Ondeta hiyo rangi naye. Mpige makofi mazuri. Hiyo ndio inanionyesha sasa mko. Neba mureke chonjo. Nguvu za Mungu zinatoka hapa zinakwenda. Mko chonjo lakini mko sawa. Cheni. Alafu ya mwisho tuambiwe na Emmanuel. Nguvu za Mungu zinapungua zinaongezeka. Ameturudisha kwa point number 1. Emmanuel. Sawa kitu nasikia. Kupunguzwa. Mbona mnaishi kwa hiyo point ya mgeni hapo mmoja atuambie.
Nguvu za Mungu ingishwe kwa vitu mbalimbali. Bwana asifiwe. Nilipeana pointi ngapi? Eh? Rutu turaita. Nteba bwangu ngo naye ngochikoteba. Eh? Ate? Nakuuliza tulisema pointi ngapi? 4. Okay. So hili somo nitaendelea siku ya Jumapili wakati tuko na nini, na kuanzia hapo nitaanza kufundisha kuhusu nguvu za Mungu vile zinafanya kazi hata kupitia kwa sadaka, hata kupitia kwa vitu vingine, kwa jina la Yesu Kristo. Ukitoka hapa, lakini usifanye mapepo yale yale ya skeve yako hayakukufanga. Si mnaijua mapepo ya skeve? Si unajua kuna mapepo paka ilimugeukia Yesu. Kamwambia wewe umekuja kututoa hapa kabla ya wakati wetu, na ilikuwa inatumia ukali. Wewe hujaiona pepo inatumia ukali? Umekuja kututoa hapa kabla ya wakati wetu. Na Yesu kwa sababu alikuwa mkali akaikondolea macho. Pepo ilipoona macho ya Yesu ikasema, "Hey, tumekubali. Basi turuhusu tuwaingie wapi? Wale nguruwe." Maana ilijua huyu ni fire. Wewe usiende kufanya hiyo makosa. Bwana asifiwe. Kuna ndugu mwingine alienda kuzika wachawi kwa sababu aliona pastor anazika nini? Alienda kuzika wachawi. Wachawi wote sikiliza, nimewapa siku 3 muniroge. Kama mtashindwa, ninawaingisha kaburini wote. Waacha nikuambie hivi. 3 days. Mungu tu alimhurumia. Mungu alimhurumia. Wachawi. Na kuna mwingine alienda kufanya hiyo Tanzania. Usifanye kitu kwa sababu watu wanafanya. Huyu alienda kufanya hivyo. Mchawi ako na microphone ile nzuri ilikuwa ni ya wireless. Na kusema wachawi, nataka niwakomeshe leo. Wa Tanzania, sio wa Kenya. Wa Kenya unajua ni photocopy ya Tanzania. Jamaa aliinuliwa tu kutoka kwa pulpit na microphone yake akapandishwa. Hawakumpenda, walimhurumia. Unajua kuna mtu wanampa last warning, sio chance, last warning. Walimpa last warning. Walimuinua tu na suti yake na kwanza alikuwa amevaa kitenge. Muinua tu na microphone yake. Na akiendelea kusema nitawasika wote. Wao wakamuinua. Alafu wakafika huko juu, baadaye wamteremshe pole pole wakamwachilia. Po, alianguka. Watu walienda kutafuta pastor ameenda. Alitoroka. Mbio ya kwanza ilimpata kwa nyumba yake ndani. Na akaambia hasha na watu wengine, tafadhali fungeni vyombo, tutaenda kwanza kuomba ndio turudi hapa. Usiwahi fanya makosa kwa kujifanyia. Ndio maana nilianza nikisema don't make a mistake ya kuitwa pastor na hujaombewa kuwa pastor. Lakini nikikuita pastor hapa kwa kanisa, you are under my cover. Sema amina. Lakini don't make a mistake, hauna cover yoyote Wilfred. Nkonyole sikali kwa kuna koteba, I'm anointed man of God. Prophetess. Sijui ni prophet ama ni prophetess. Ni wangapi wametoka hapa na wamepigwa? Mmoja mnamjua alikuwa hapa jana. Alienda amefungua kanisa nne. Anajiita, yani majina akajiita yote mpaka akaona sasa imekuwa fashion imeisha, akarudi kwa jina lile ambalo anaona, akachagua lile nzuri sasa. Don't make a mistake. Na ndio maana tulifundishwa pale kwamba hakikisha una baba wa kiroho. Wakati unaenda hata pale nje kuomba, ukiwa na baba anakufunika, hakuna kitu kitakupata. Mapepo yakija yanapata umefunikwa. Lakini ukiwa hapo, I'm anointed man of God, umetoa pastor, basi sasa wewe mapepo yote yanajua una nguvu, una uwezo, yanakupiga na kukushambulia. Don't make a mistake. Hata waimbaji, utoke hapa uende Tanzania uimbe, sema amina. Utoke hapo upande ndege uende uimbe, sema amina. Utoke hapa uende Saudia, wanaimbaga. Uende Saudia uimbe, sema amina. Lakini enda ukiwa chini ya uvuli wa baba yako wa kiroho. Ukienda pale mapepo hayawezi kukupiga. Na ndio maana niliambiaga chini anapenda kuenda kwa oraitiru chindo sana. Anaenda milima milima kuomba. Nikamwambia don't make a mistake ya kwenda kwa mlima without informing your spiritual father. Aende na wewe. Elisha huyu huyu ambaye tunamuona, watu wa kwake wafanyakazi, wazee wa kanisa na vijana wakaona kanisa imekuwa ndogo, wakasema wacha tuende tukate miti tukuje tuongeze kanisa. Elisha akawaambia basi nendeni. Wao wakiwa wanatoka, mmoja akasema hey! Hatutaenda peke yetu, tuende na wewe.
Na kwa sababu walimuomba aende na wao, akaenda. Alipofika pale ni kitu gani kilifanyika? Shoka likakatika likaanguka, na lilikuwa la kuomba. Kwa hivyo ukiona pastor wana mkopo, jua sio sisi wa kwanza. Akina Elisha pia wale walikuwa na kopa kopa hapa. Wamekopa toka na wameenda, imeanguka kwa maji. Wakaanza kulia wakasema, Gai, na ndio huyu mbaya, huyu tupea ni mbaya, haki atatusamee. Lakini kwa sababu mtumishi wa Mungu alikuwa pale, akawaambia, nionyeshe mahali imefanya nini, imeangukia. Akaonyeshwa, akachukua kakijiti, akagusisha hivi tu, manto, sema manto, ndio hii nimevaa. Akachukua manto, nguvu za Mungu, ile shoka ikatoka chini, ikakamatwa na ile kijiti, akatoa, akawapatia. Akasema, Kai, asante, asante. Kama wangeenda peke yao wangefanyiwa nini? Kama watoto wa Skeve waliraruliwa manguo, walitoroka, sijui walikuwa wangapi walitoroka, lakini manguo zinararuliwa, zimeisha. Hawatawahi sahau, wasahau mahali popote, hata mgonjwa akiletwa. Na mimi nashukuru watu wengine, ukikuja hapa kwa kanisa, kuna mtu hapa anasema, pastor, hata waisi pastor yuko, kuja tu nikuombee. Oh! Usisahau shetani halali. Nini? Hata mkimpata ako hapa, kitu tu mnaweza mwambia sadaka hiyo weka hapa, lakini msimuombee. Utaomba utaona amegeuka. Unaenda kutafuta namba ya pastor unapata iko very busy. Na shida uko pande hii, yeye ako pande hii. Kwa hivyo hakuna mahali utatorokea. Unaitwa nani? Oh. Ugonjwa wa kisukari unaanzia hapo. Don't make a mistake. Kama labda baba yako aseme nani huyo? Nimekuanointi kwa jina la Yesu, nenda muombee. Kama vile nilituma hawa jana, niliwatuma nikamwambia nimewaombea, nenda ombea mgonjwa huo. Lakini waende, watarudi hapa. Pastor, kaenda Nairobi. Kenya ora sote nyumba.